Mpendwa mtazamaji wa PCEA Online TV, ona leo tulikuwa na jambo letu zuri kabisa na pendwa mbele za Mungu. Tulikuwa na maombi hapa kwa ajili ya mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi, lakini katikati yetu mmoja amempokea Yesu maisha, ambaye ni kakaangu hapa, amemrudia Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu ni kakaangu, atajitambulisha pia, mama yangu pale atajitambulisha kwa majina yake. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Alan Salingo. Ni kama blaza kwako.
Yes.
Tupo nyumbani, tuna amani.
Amina.
Tuna amani yani zote.
Yes.
Kwa kuja kwako amani ndio imezidi.
Hebu niambie leo furaha gani uliyoipata kwa kumrudia Kristo Yesu na nini kilikusukuma?
Yaani kusema ukweli,
Mimi naachana na dunia, nataka nimpokee Kristo.
maisha ya saizi bila kumtumikia Mungu ni bado. Yaani kadiri siku zinavyoenda nikawa najiuliza vitu vingi, lakini siku ya leo nikaamua bora nimrudie Mungu,
Tuweke ala nzuri kabisa, tuweke ala nzuri.
Wow.
niendelee kumtumikia Mungu.
Wow.
Manake wakati ni huu.
Jamani,
Wow.
Kwa hiyo sina budi ya kusitasita labda kufanyeje,
yaani ngoja nikwambie, yaani watu hawajanielewa. Yaani ili kuvuta hiyo miungu
Yes.
hiyo kitu hakipo.
lazima uwe na neno ndani, bila ya Kristo huwezi
Zaidi tu ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kuendelea kumuomba yeye, manake yeye ndio muweza wa kila kitu.
kabisa. Yaani kuambia ukweli wenyewe,
Yes.
Na amani zote na furaha zote kabisa.
lazima uwe na neno ndipo utakapokuigonga hiyo miungu.
Amina. Mama, niambie jambo hili limefanyika hapa nyumbani kwetu.
Bila
Hebu niambie wewe una furaha gani siku ya leo?
Yaani kwanza kwa majina mimi naitwa Anapendo Mkongwa. Ni mama wa watoto hawa ambao mnawaona.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha mpaka tukafika siku hii ya leo. Tulipanga kibinadamu, lakini Mungu ndiye aliyetuwezesha zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa huyu mwanangu, sikutegemea kwamba ataweza kumrudia Mungu.
Yes.
Na nilijua ni mtu atakayetumikia nje.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, nina furaha na ninawashukuru hata viongozi ambao wameenda kutusimamia na watu wote. Kwa kweli nina furaha, Mungu aendelee kutusaidia.
Amen. Mpendwa mtazamaji, huyu alikuwa ni mama mzazi ambaye ni mamangu mzazi aliyenizaa, na huyu ni kakaangu, akitoka yeye ndio mimi nafuata. Na pia tulikuwa na viongozi wa dini ambao walikuwa pamoja na sisi katika jambo hili. Mama, una jambo gani la kuambia vijana wengine ambao wanakutazama, wanatamani ushauri kutoka kwako?
Ushauri ambao naendelea kuwashauri vijana wenzangu pamoja na wajukuu, manake mimi ni bibi wa wajukuu. Ninaomba kwa kweli kila mtu amtumikie Mungu kwa nguvu zote. Yaani bila Mungu sawa sawa na hakuna.
Amina. Mungu akubariki sana. Yes, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia hawa ni viongozi ambao walihusika kabisa katika kuliandaa hili jambo. Niko na mwinjilisti hapa, niko na mtumishi wa Mungu hapo. Nitawauliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, asifiwe sana.
Amina. Kwa majina yako naitwa nani?
Mimi naitwa mwinjilisti Watson Amos Mbwanzi. Ndiye ninayetunza mtaa huu wa Ihanja ambako Naiman Salingo anazaliwa.
Asante sana kufahamu baba kwa majina yako.
Asante. Mimi naitwa Simon Bryson Mtenda, ni mwinjilisti natunza mtaa wa Isupilo, lakini mratibu wa maombi na wa mwisho katika ushirika huu wa Itambo.
Jambo hili mlipolipokea kama nyinyi viongozi ilikuwaje?
Kwanza, nafasi ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi viongozi tulilipokea vizuri, ingawa kwenye jamii lilileta mtazamo tofauti.
Yes.
Kwa hiyo tulijua kwamba mapokeo ya watu yatakuwa tofauti, lakini kwa kuwa tunajua wakati huu watu wetu wengi ndio wanaishi kwenye hayo, tukaona kwamba ili jambo tuliweke wazi, tulitangaze, ili hata yule asiyeamini kwamba kuna huduma ya Mungu aje, anapokuja kushangaa anakutana na nguvu ya Mungu.
Wow.
Ndio.
Amina. Na ni mwinjilisti hapa wa usharika wa Isupilo, umehubiri pale, umeongea mambo mengi. Hebu tuambie kwako, je, lilikusukuma namna gani?
Asante. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kwanza niliposikia kwamba familia kama hii imeamua kwamba kujitoa huko kwenye mila au kwenye miungu, kuachana madhabahu na kuungana na madhabahu ya Kristo.
Yes.
Kwa kweli kipekee nimshukuru Mungu na jinsi alivyonishirikisha mwinjilisti mwenzangu, nikasema Bwana, tuna kila na sababu ya kumshangilia Bwana katika tendo hili, kwa sababu si wote wanaofahamu kwamba hebu tukimbie huko tumkimbilie Bwana, sio wote, lakini wenzetu wametambua hivi. Kwa kweli hatuna budi kuweza kumshangilia Mungu. Kweli nashukuru sana, nasema kwamba Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu kwa uamuzi huu ambao mlioweza kuutoa kwa ajili ya kwamba muhame huko mkimbilie kwa Bwana.
Wow.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina. Mna ushauri gani Kuna wengi bado hapa, hata Ihanja, hata vijiji vingine wanaishi katika hizo mila na nguvu za giza. Ushauri wako kama wewe mwinjilisti ni ushauri gani?
Ushauri wangu wa moja kwa moja, naomba kusema tu kwamba wakati huu sio zama za kuona uoga wala mashaka. Kwa sababu mtu anapoendelea kuona mashaka, manake anaendelea kuumia zaidi. Lakini kama hivi kwa yule anayejitoa kuwa tayari, huduma hizi kanisani zinafanyika bila gharama yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo saa hizi ni wakati wa ukweli na uwazi. Kwa hiyo sio vitu vya kuficha hivi.
Wow.
Yesu anaweza na anaweza bila gharama yoyote. Ni kujitoa tu maisha yetu. Amina.
Unawaambia nini watazamaji na Watanzania kwa ujumla baba?
Amina. Kwa ujumla kwa Watanzania wote, kwa kweli tunaambia watu wote kwa kweli wamwamini Kristo, waokoke. Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wao katika maisha yao.
Na huku vijijini watu wanasema wakati mwingine watu wanaokoka nusu. Hebu niambie mwinjilisti, hii ikoje kwako?
Ni kweli inatokea. Baadhi ya watu wanapopata mahubiri ya Injili ya Yesu Kristo ni kama wanapata muunguo fulani nafsini mwao, wanakurupuka moja kwa moja kukimbilia mbele, lakini hawakumbuki kutengeneza.
Kutengeneza.
Shida ipo kwenye kutengeneza. Mtu anaweza akasema kwamba nimesikia mimi ni mkosaji, lakini hafikirii juu ya yale aliyokuwa na yaisia kwamba yanahitaji yatengenezwe kwanza, halafu ndipo awe kiumbe kipya. Kwa hiyo utakuta mtu amemkimbilia Yesu, ameokoka, lakini wakati mwingine labda amemkabidhi vile alivyokuwa naishi, amemkabidhi rafiki yake au mtoto wake, bila kujua kwamba sisi viongozi wa dini tunashauri kwamba hata huyu anayeendelea kutumika atakuwa ni sawa sawa unatumika wewe mwenyewe uliyeokoka. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kwa sasa kwa kweli mtu anapotubu na kuokoka, unapoonja karama ya Kristo, basi utubu na utengeneze.
Amen.
Ndio jambo la msingi.
Amen. Pendwa mtazamaji, nilikuwa na viongozi wa dini hapa kama jinsi walivyojitambulisha, nami nimekuja nitakuletea habari nyingi na tena nzuri. Naamini kwamba Mungu atakuwezesha na kukusaidia, na pia tutaenda tumuone hata baba mzazi ambaye tulimsindikiza na sisi watoto tuliambatana pamoja naye. Tutamhoji kwa naye machache, tuone na yeye alilipokea vipi na kwa nini aliamua kufanya hivyo hilo jambo. Mungu wa mbinguni akubariki na kutunze. Naomba mwage mtazamaji.
Nawaaga tu watu wote wanaonitazama kwamba kwa kweli tunayo mengi, isipokuwa kila linaloanza linatakiwa liwe na mwisho. Hivyo nawashukuru wasikilizaji mlionisikiliza kwa nafasi hii, mbarikiwe na Bwana.
Wage watazamaji.
Asante, mimi nasema mbarikiwe ninyi nyote ambaye mweza kushuhudia kwa jambo hili, mbarikiwe na Bwana. Na sasa tunashuhudia kwamba watu wote kweli wamwamini Kristo, kwa Kristo ndio kuna uzima. Tunasema kwamba mbarikiwe na Bwana. Mungu akitujalie, tutaonana siku nyingine.
Amen. Mungu akubariki sana.